Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni tukiliitia jina lako takatifu. Baba, tunakuomba na tunakusihi ukapate kuwa pamoja nasi. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 446 lenye kichwa kinachosema asili ya ubinadamu wa Kristo, na hii ni sehemu ya kwanza. Hili somo litakuwa limegawanyika sehemu tano. The nature of Christ. Yani the nature of Christ is humanity. Asili ya ubinadamu wa Kristo. Lazima tufahamu hiyo ili tuweze kujua jinsi ya kuishi maisha ya ushindi. Fungu la maandiko linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 48 ambapo anasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tuingie moja kwa moja kwenye upembuzi yakinifu. Tunasema sura ya 5 ya Yohana na kuanzia mstari wa 30 anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Yesu alisema, kama nisikiavyo ndivyo ninavyohukumu, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mwenyewe, bali mapenzi ya Baba aliyenituma. Sasa mstari unaofuata ndio ningependa uangalie kwa makini pamoja na wengine zaidi. Mstari wa 31, nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si wa kweli. Kwa maneno mengine, anapendekeza kwamba watu wamtie shaka mtu anayejishuhudia mwenyewe, Wamtilie shaka na wanamtie shaka kwamba we namna gani? Yaani usijishuhudie mwenyewe, subiri watu wengine wakushuhudie. Mstari wa 32, kuna mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda anaonishuhudia ni wa kweli. Mstari wa 33, mlituma kwa Yohana, naye alishuhudia kweli. Alikuwa akimaanisha ushuhuda gani? Ni nani aliyekuwa akimshuhudia Yohana? Nani aliyekuwa akimshuhudia Yohana? Yohana Mbatizaji.
Nani aliyekuwa anamshuhudia Kristo? Yohana Mbatizaji ndiye aliyemshuhudia. Mstari wa 34. Lakini mimi sipokee ushuhuda kutoka kwa wanadamu, lakini nasema haya ili ninyi muokolewe. Mstari wa 35. Yeye alikuwa taa inayowaka na kung'aa. Anamzungumzia Yohana sasa. Nanyi mlikuwa tayari kwa muda kufurahi katika nuru yake. Mstari wa 36. Lakini nina ushuhuda mkuu kuliko ule wa Yohana, kwa maana kazi alizonipa Baba nizimalize, kazi zile zile ninazozifanya zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Sasa anaomba nini kama ushuhuda kwamba yeye ni wa kweli? Miujiza yake, kazi anazofanya, na alisema ni nani hasa anayefanya kazi hizo? Baba yake alikuwa anazifanya, na hivyo Baba yake alikuwa akimshuhudia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu aliyepewa ili aweze kufanya kazi hizi na kusema kweli hizi. Sasa alikuwa na nguvu ndani yake mwenyewe ya kufanya haya yote, na tumepita haya, na aliweka nguvu hii, alitoa uzima wake na alikubali tu kile ambacho Baba alimpa katika kufanya kazi zake duniani kwa ajili ya wanadamu, na hakutumia nguvu yoyote kwa ajili yake mwenyewe ambayo haipatikani kwetu bure. Umeelewa hilo? Mstari wa 37, na Baba mwenyewe aliyenituma amenishuhudia. Alifanya hivyo lini? Wakati wa ubatizo wake. Alisema, huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Na wakati wa kubadilika sura kwa hao watatu, lakini kumbuka hao watatu waliombwa wasimwambie yeyote kuhusu tukio hilo hadi baada ya kufufuka kwake. Hamjasikia sauti yake wakati wowote wala kuona umbo lake. Mstari wa 38, wala neno lake halikai ndani yenu, kwa maana yeye aliyemtuma huyo hamwamini, huyo hamumwamini. Sasa anazungumza kwa wale wasioamini. Hamna neno la Mungu ndani yenu kwa sababu hamumwamini. Sasa angalia hili kwanza katika mstari wa 39. Hili ndilo linalohusiana na lile ambalo tumekuwa tukizungumza wiki mbili zilizopita. Yachunguzeni maandiko kwa maana mnadhani mna uzima wa milele ndani yake, nayo ndiyo yanayonishuhudia. Mashahidi wa Yesu ni maandiko, Agano la Kale na Jipya. Sasa Agano Jipya halikuwa limeandikwa bado, lilikuwa katika mchakato wa kuundwa katika akili za watu waliokuwa pamoja na Yesu. Sasa ukigeukia Ufunuo 11, nashikilia tu hiyo, utaona ninapoelekeza. Ufunuo 11 mstari wa 3 anasema, nami nitawapa mamlaka mashahidi wangu wawili. Mashahidi hawa wawili walikuwa kina nani? Agano la Kale na Jipya. Unaona uhusiano? Hawa ndio wanaomshuhudia Kristo. Lakini tuligundua katika wiki mbili zilizopita kwamba kuna mashahidi wengine wawili, kwamba kifungu hiki kina maana kubwa zaidi, maana ya kina zaidi. Na tunapoendelea kusoma tunapata ufunguo. Mstari wa 3, nami nitawapa mamlaka mashahidi wangu wawili, nao watatabiri siku 1260 wakiwa wamevaa magunia. Hii ilikuwa ya muda gani? Miaka 3 na nusu. Mstari wa 4, hizi ni miti miwili ya mizeituni na vinara viwili vya taa vilivyosimama mbele za Mungu wa dunia. Na hicho ndicho kirai muhimu. Na unakumbuka kwamba tulifuatilia kirai hicho tukisimama mbele za Mungu wa dunia, na tukapata watu wawili waliotimiza hili, ambao Mungu aliwachukua mbinguni ili wawe mashahidi binafsi wa kile kilichokuwa kikiendelea na kupokea uelewa wa agano na jinsi Musa alivyozungumza na Mungu mwenyewe hapa duniani, yani Kristo, na akapokea mbao halisi za mawe na kuzikabidhi kwa wana wa Israeli halisi, naye akamwona Kristo halisi. Je, unaelewa hilo? Na kisha tukampata mwingine aliyepanda mlima ule ule wa Mungu, yani Horebu, ambaye alisikia sauti ndogo tulivu, si sauti halisi ya Mungu, na hakupata mbao zozote za mawe ambazo Agano Jipya litatolewa kwa wakala wa Roho Mtakatifu kupitia sauti ndogo tulivu. Na tukapata ahadi kwamba utoaji huu wa Agano Jipya ungetokea kabla ya siku kuu na ya kutisha ya Bwana, kwa kusudi lile lile ambalo Agano la Kale lilitolewa, ambalo kwa kweli lilikuwa Agano Jipya, lakini kipengele cha Agano la Kale kiliingilia ndani yake kwa sababu ya mwitikio wa watu, na hatutaingia katika hilo. Tulibainisha kwamba Musa alikuwa kivuli cha Kristo, lakini huyo Eliya alikuwa kivuli cha Roho Mtakatifu. Na kwa kuzingatia ukweli huu, Roho Mtakatifu akiwa wakala wa ulimwengu wote, ambapo kama Kristo ni mtu binafsi au nafsi binafsi. Roho Mtakatifu anahamasisha akili ya watu wengi kwamba baadhi watapokea roho na nguvu za Eliya. Unakumbuka? Sasa pia tulipitia uzoefu wa Kristo na kuonesha kwamba kama Yesu alivyoonekana duniani, alipokea kimsingi roho na nguvu za uwepo wake wa awali, kwamba kwa kweli alikuwa Kristo na alipokea nguvu na roho wake wa awali. Unakumbuka hilo? Sasa kuna ulinganifu kati ya hilo na uzoefu wa Eliya, kwa maana kwamba kutakuwa na watu duniani ambao watashiriki roho na nguvu za Eliya. Hivyo ndivyo inavyosema. Nao watakuwa na ujumbe ambao utahusiana na maandalizi ya kuja kwa Bwana na kuanzishwa tena kwa ufalme, kutimizwa kwa agano la milele. Ili hali Musa aliwasilisha agano halisi kwa Israeli halisi. Unaona, katika Agano Jipya, agano la milele litatolewa kupitia uwakala wa Roho wa Mungu, kupitia watu binafsi walio na roho na nguvu za Eliya, au angalau wana sifa sawa na roho na nguvu za Eliya. Na Yohana Mbatizaji alikuwa wa kwanza kati ya hao waliokuja kufanya kazi ya kuandaa watu kwa ajili ya kuja kwa mara ya kwanza kwa Yesu. Na nilikusomea kauli hiyo ambayo inasema kuwa kazi kama hiyo inapaswa kufanywa kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Sasa sitaki kuzama katika mapitio kamili ya hili, lakini nilitaka uone kwamba mashahidi wawili wale wanaomshuhudia Yesu, wanaosimama mbele za Mungu wa dunia ni Agano la Kale na Jipya. Lakini pia ningependa uone kwamba kuna watu wawili halisi wanaowakilisha shahidi huyo na ambao kwa kweli wanatimiza kiwango cha ukweli huo. Musa alitoa ushuhuda binafsi wa agano kwa Israeli halisi, na kwa maana fulani Eliya atatoa ushuhuda binafsi wa uzoefu wa Agano Jipya, kufunuliwa kwa agano la milele kwa Israeli wa kiroho leo katika maandalizi ya kuja mara ya pili kwa Yesu, kwa sababu Yesu hawezi kuja hadi masharti ya agano la milele yatimizwe katika maisha ya watu wa Mungu. Ndiyo maana mtu anakataa uungu halafu anataka ajue agano la milele. Sasa itatimizwaje ahadi? Ahadi hiyo ni wewe kukoma kutenda dhambi, kwamba agano la milele maana yake kama mwanadamu unakoma kutenda dhambi, na hiyo lazima itimizwe kabla ya Yesu kuja. Inasema kwamba hadi Yesu aone muonekano wa taswira kamili ya tabia yake katika watu wake hatakuja, lakini atakapouona atakuja. Yani akiona picha yake katika nyuso zetu ndipo atakuja, bila hivyo haji. Kwa hiyo ni ujumbe gani ambao Yohana Mbatizaji alikuja kutoa? Biblia inasema alikuja kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na nilielezea hilo mara moja, sitaingia tena katika hilo, na kuwageuza wasiotii kuwa hekima ya wenye haki. Kuna wazo lingine moja, kuwaita watu watubu. Haya ndiyo mambo muhimu yatakayotokea leo ili kuwaandaa watu kukutana na Bwana.
Ni wito wa kurudi kwenye agano la Mungu, kwa amri za Mungu, na utalipata katika mistari miwili ya mwisho ya Agano la Kale. Maneno ya mwisho ambayo Yesu aliwaambia manabii wake kabla ya kutoa uzima wake katika patakatifu pa mbinguni na kufanya unyenyekevu huo mkuu na kufanyika mwili katika mwili wa mwanadamu. Alipokuwa kwenye hori huko Bethlehem, kimsingi alikuwa hana fahamu kabisa. Mungu mkuu hana fahamu na anajishusha sana. Lakini kabla ya kupitia mchakato huo, aliwaagiza mashahidi hawa wawili ambao alikuwa amewaita huko juu, nao walielewa na walikuwa mashahidi wa kile kilichotokea. Wanapaswa kushuhudia kafara ya Kristo na masharti ya agano na jinsi agano hilo linavyotimizwa. Hiyo ndiyo kazi yao. Sijui kama tunahitaji kusema zaidi kuhusu hilo. Kuna mengi zaidi ambayo yanaweza kusemwa. Mada yetu ya leo ni pana sana na ninadhani ni bora tuingie ndani yake. Nilitaka tu uone kifungu hicho ambapo Yesu alizungumzia kuhusu kujishuhudia mwenyewe na kwamba ni Yohana Mbatizaji na maandiko ambayo anaelekeza kama mashahidi wake, sivyo? Lakini kuna wawili kati yao. Wakati huo kulikuwa na Agano la Kale pekee, sivyo? Kwa hivyo kulikuwa na Yohana Mbatizaji pekee, kulikuwa na shahidi moja tu, lakini kuna wawili kati yao, na hawa wawili walishuka kwa Yesu kwenye mlima wa kubadilika, Mount of Transfiguration, kwenye mlima wa kubadilika sura, na wakashauriana naye kuhusu mateso na mauti yake. Uzoefu mkubwa sana. Hapa alikuwa mfalme wa ulimwengu ambaye hapo awali alikuwa amewafundisha watu hawa, na sasa alikuwa katika hali ya kudhalilishwa, ambapo alikuwa amejivua utukufu wake wa awali ili aweze kushiriki asili ya mwanadamu na kutoa kielelezo kwa mwanadamu kufuata bila kutumia nguvu yoyote isipokuwa kile kinachopatikana kwa mwanadamu. Lakini wakati wowote angeweza kutumia nguvu zake za awali na kumbukumbu yake ya awali na mwili wake wa awali ukitaka, ambao alikuwa ameuacha na ambao tayari tumezungumzia kuhusu kile alichofanya nao na kusudi lake lilikuwa ni nini na jinsi alivyoutenganisha na agano la milele. Yote yako katika Biblia. Kwa hivyo sasa, hebu tushughulikie kidogo mada hii ya asili ya ubinadamu wa Kristo. Ninataka kusoma kauli moja au mbili ili kuweka kasi hapa. Karibu kauli zote ninazosoma zimechukuliwa kutoka kwenye muhtasari wa kauli ambazo zimetolewa nyuma ya kitabu hiki kinachoitwa Questions on Doctrine. Kitabu cha kwanza cha uasi, pamoja kwamba ni kitabu cha kwanza cha uasi, lakini kuna kauli zimewekwa hapo ambazo ni za msaada mkubwa sana kujifunza Agano la Milele. Zimekusanywa kutoka vyanzo kadhaa na hiki ndicho chanzo muhimu zaidi cha kuzipata, ingawa zimechapishwa katika sehemu zingine. Tunaanza na Questions on Doctrine ukurasa wa 647 aya ya kwanza, ambapo anasema ubinadamu wa mwana wa Mungu ni kila kitu kwetu. Sasa hilo linasema mengi. Kama Kristo hangekuwa mwanadamu, basi neno hilo kila kitu linatoweka na mpango wa wokovu haupo. Mpango wa wokovu unategemea ukweli kwamba Kristo alitwaa ubinadamu. Ni mnyororo wa dhahabu unaofunga roho zetu kwa Kristo na kupitia Kristo kwa Mungu. Ubinadamu wa mwana wa Mungu ni mnyororo wa dhahabu unaofunga roho zetu kwa Kristo na kupitia Kristo kwa Mungu. Hili litakuwa somo letu. Kristo alikuwa mtu halisi. Alitoa uthibitisho wa unyenyekevu wake katika kuwa mwanadamu, lakini alikuwa Mungu katika mwili. Tunapokaribia somo hili, tungefanya vyema kuzingatia maneno yaliyosemwa na Kristo kwa Musa kwenye kichaka kilichokuwa kikiwaka moto. Vua viatu vyako, Miguuni pako, maana mahali unaposimama ni ardhi takatifu. Ndio maana nasema somo la uungu, agano la milele, kafara, tunapoyashughulikia nasema tunatakiwa kuwa na nidhamu ya kiroho. Tunapaswa kuja kwenye somo hili kwa unyenyekevu wa mwanafunzi, kwa moyo uliotubu. Na somo la kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation kwa Kristo ni shamba lenye matunda ambalo litamlipa mtafutaji anayechimba kwa kina ukweli uliofichwa au ukweli uliofichika. Kwa maneno mengine, isipokuwa mtafutaji anachimba kwa kina ukweli uliofichwa, kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine au incarnation hakutakuwa shamba lenye matunda. Kama unakuja na papara tu na ubinafsi na ushupavu wa dini, unasema kuna nafsi moja, kuna nafsi mbili, ndiyo maana hamwezi kujua kwamba kuna madini gani hapa ndani. Lakini akichimba kwa kina litakuwa moja. Hata hivyo ni somo ambalo tunapaswa kuheshimu, yaani somo la incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine, au tungesema kufanyika katika ubinadamu, ni somo ambalo lingetaksi ubongo wetu, na hapo ndio tungepata mambo mengi na siri nyingi kwa ajili ya kuokolewa. Twende Christ's Object Lessons ukurasa 114. Anasema hakuna mtu anaweza kuchunguza maandiko katika roho ya Kristo bila kupewa thawabu. Wakati mtu anapotaka kuelekezwa kama mtoto mdogo, anapojisalimisha kikamilifu kwa Mungu, atapata ukweli katika neno lake. Kama wanadamu wangekuwa watiifu, wangeelewa mpango wa serikali ya Mungu. Ulimwengu wa mbinguni ungefungua vyumba vyake vya neema na utukufu kwa ajili ya uchunguzi. Wanadamu wangekuwa tofauti kabisa na jinsi walivyo sasa, kwani kwa kuchunguza migodi ya ukweli watu wangeheshimiwa. Na kwa bahati mbaya, hiyo ni moja ya ishara au dalili za kama mtu anachunguza migodi ya ukweli au kama mtu anachunguza makosa ya udanganyifu. Mtu huyo ataheshimiwa atakapochunguza migodi ya ukweli. Nyumba ya Mungu anasema siri ya ukombozi, mwili wa Kristo, ambayo ndiyo tunayozungumzia, kafara yake ya upatanisho haingekuwa kama ilivyo sasa, isiyoeleweka akilini mwetu. Hiyo ina maana kwamba hayako wazi sasa, haingeeleweka vizuri zaidi tu, bali ingethaminiwa zaidi. Watu hawaithamini kwa sababu hawaielewi. Sasa ninaweza kufupisha mambo ambayo kauli hiyo inaleta. Hapa kuna masharti ya kuelewa neno kwa uwazi zaidi. Namba 1, tafuta maandiko katika roho ya Kristo. Namba 2, uwe tayari kufundishwa kama mtoto mdogo. Namba 3, jitiishe kikamilifu kwa Mungu. Na namba 4, uwe mtiifu. Mambo hayo manne. Tukifanya mambo hayo manne, basi tunaweza kuelewa mpango wa serikali ya Mungu. Ninashangaa ni wangapi wanaelewa mpango wa serikali ya Mungu duniani leo. Kati ya 1000 utabahatisha mtu huyu mmoja. Nielewa jamani, enzi za Ellen G. White kati ya 20 unapata mmoja, lakini sasa hivi hali imekuwa mbaya. Dini imekuwa kama aproni tu. Jinsi tunavyosikia laana na kuapa na kumlarua Mungu, ni dhahiri kwamba hawauelewi. Ninashangaa ni wangapi katika makanisa ya Mungu wanaelewa mpango wa serikali ya Mungu. Mawazo yaliyochanganyikiwa tunayoona na kusikia kuhusiana na mpango wa wokovu ni ushahidi kwamba si watu wengi sana wanaoelewa ukweli. Mnasikia jamani? Yaani ukikutana wana matengenezo wanabishana, unajua aha, kumbe wanaoelewa ukweli ni wachache. Na hata hao wachache naambia nenda kwa uangalifu, kwa sababu wanaweza kukuua bure. Anasema kwamba lakini je, umegundua kwamba iko kwenye vitabu? Iko ndani wazi kabisa. Hata hivyo iko hapa kidogo na pale kidogo, na lazima uunganishe vipande ili kupata picha kamili.
Huielewi tu kwa kutamani ungekuwa nayo. Na jambo la pili utakaloelewa, utaelewa vyema siri ya ukombozi, mwili wa Kristo na kafara yake ya upatanisho. Hivi ni vitu muhimu ili tuweze kushinda dhambi. Sasa hebu nirudi kwenye Questions on Doctrine ukurasa 652 aya 3. Inasema hapa, epuka kila swali linalohusiana na ubinadamu wa Kristo lililo hatarini kueleweka vibaya. Ukweli uko karibu na njia ya uongo. Katika kuzungumzia ubinadamu wa Kristo, unahitaji kulinda kwa makini kila madai ili maneno yako yasichukuliwe kuwa na maana zaidi ya yale yanayomaanisha, na hivyo kupoteza au kupunguza ufahamu wazi wa ubinadamu wake pamoja na uungu. Kuzaliwa kwake kulikuwa muujiza wa Mungu. Kama kwa njia yoyote ile, usiache hisia yoyote kwenye akili za wanadamu kwamba doa la au mwelekeo wa kuharibika ulikuwa juu ya Kristo, au kwamba kwa vyovyote vile alikubali uharibifu. Alijaribiwa katika mambo yote kama vile mwanadamu anavyojaribiwa, lakini anaitwa kitu kile kitakatifu. Ni siri ambayo haielezewi kwa wanadamu kwamba Kristo angeweza kujaribiwa katika mambo yote kama sisi na bado asiwe na dhambi. Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo kumekuwa na kutabaki milele siri. Hasa watu wa kidunia, yani hiyo ni siri. Incarnation sacrifice wanasema hakuna. Lile linalofunuliwa ni kwa ajili yetu na kwa watoto wetu, lakini kila mwanadamu naonywa kutokana na msingi wa kumfanya Kristo kuwa mwanadamu kabisa kama sisi wenyewe, kwani haliwezi kuwa. Kristo ni muunganiko wa ubinadamu na uungu. Hasa usije ukasema ni sawasawa na sisi. Yeye yuko juu kidogo, lakini majaribu yote aliyapata katika mwili wa kibinadamu. Ningependa kulinganisha wazo moja na hilo, ukurasa wa 648 aya ya 5. Na nitafanya mengi ya kusoma hapa na ninatumai utanisamehe, lakini hili ni jambo gumu sana kwangu kukuambia tu. Ungeelekea kuasi nilichosema kwa sehemu ndogo, kwa hivyo nitasoma sehemu kubwa yake na maoni machache. Sasa tunapaswa kusawazisha kauli hiyo na kauli hii nyingine. Anasema hapa kuhusu Kristo. Je, asili ya ubinadamu ya mwana wa Mariamu ilibadilishwa kuwa asili ya kimungu ya mwana wa Mungu? Hapana. Asili hizo mbili ziliunganishwa kwa njia ya ajabu, mysteriously blended together, kwa njia ya ajabu katika mtu mmoja, yani mwanadamu Kristo Yesu. Ndani yake ulikaa utimilifu wote wa uungu kimwili. Sasa angalia, hii ni siri kuu, siri ambayo haitaeleweka kikamilifu katika ukuu wake wote hadi kubadilishwa kwa waliokombolewa, hadi kubadilishwa kwa waliokombolewa kutakapotokea. Sasa unaposoma kauli nyingine ambapo inasema itabaki kuwa siri kila wakati, ndipo unaona kauli hii ambapo inasema itabaki kuwa siri hadi kubadilishwa. Unafikia hitimisho gani? Je, ungeelewa yote yatabaki kuwa siri au yatabaki kuwa siri milele ili kustahili? Au ungefikiri kuwa hayana sifa? Yangeonekana kuwa yana sifa, lakini nina shaka kidogo kwamba kutakuwa na mambo kuhusu kuzaliwa katika sura nyingine. Kuzaliwa katika sura nyingine ambayo hayataeleweka. Yanapofundisha haya mambo, najua watu wengi nimeshaacha kwenye mataa. Incarnation sacrifice, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyotupatia uzima wa Kristo, yaani Roho Mtakatifu. Kwamba kutakuwa na ufahamu unaofunguka ambao unahusiana na mada hii kwa muda mrefu ujao. Na wala usiseme kwamba utakurupuka, sijui nimemaliza matengenezo nina miaka miwili mitatu ukaelewa haya mambo.
Lazima uwe ulishaandaliwa mapema, ni so systematic. Lakini kutakuwa na mambo kuhusu kuzaliwa katika sura nyingine ambayo yatabaki kuwa siri hadi kubadilishwa na kisha yataeleweka. Naam, nadhani hiyo inatosha kuhusu hilo. Nilitaka tu uwe mwangalifu kuhusu mada hii na usiingie na uvumi mwingi na mawazo mengi yasiyo na msingi wa ushahidi thabiti wa neno. Sawa, hoja ya kwanza. Kristo wakati alipokuja katika ulimwengu huu alijitwalia mwenyewe ubinadamu, akawa mwanadamu na akajitwalia mwenyewe asili ya mwanadamu. Kwa kweli hakujitwalia mwenyewe asili ya mwanadamu tu, bali alijitwalia mwenyewe asili ya dhambi ya mwanadamu iliyoanguka. Nami nitasoma marejeleo ya hilo ukurasa wa 653 aya ya 5, ndiyo ya kwanza. Kristo alizibeba dhambi na madhaifu ya jamii kama yalivyokuwepo alipokuja duniani kumsaidia mwanadamu. Kwa niaba ya jamii, akiwa na udhaifu wa mwanadamu aliyeanguka juu yake, alipaswa kustahimili majaribu ya shetani katika mambo yote ambayo mwanadamu angeshambuliwa. Hapo inazungumzia kuchukua madhaifu ya jamii na kubeba dhambi. Sasa shikilia hilo kwa upole na usiruke hadi kufikia hitimisho juu yake bado. Alibeba dhambi na madhaifu ya jamii kama yalivyokuwepo alipokuja duniani. Unaona, kuna ufafanuzi tofauti wa dhambi na dhambi ambazo tunapaswa kuwa waangalifu ili tusichanganye neno hili na kitendo halisi cha dhambi. Kitendo cha dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu na kinazidi hapo. Kwa kweli ni mtazamo kuelekea Mungu, kwa sababu sheria inategemea kanuni ya tabia ya Mungu. Na unajua tabia ya Mungu ni nini sasa, sivyo? Upendo ndio tabia ya Mungu. Upendo wa aina gani? Upendo wa kujikana nafsi, self-renouncing love. Na uasi dhidi ya kanuni hiyo ni dhambi. Utamfanya mtu avunje amri halisi ambazo ni dhambi. Yesu hakuwahi kufanya hivyo kamwe, na nitakusomea hilo. Hakuwahi kufanya dhambi, lakini alipoingia katika ubinadamu alichukua namna ya kibinadamu iliyobeba madhaifu ya jamii kama ilivyokuwa wakati huo, ikijumuisha dhambi za ulimwengu. Sasa hiyo haimaanishi dhambi zake binafsi, hiyo inamaanisha matokeo yaliyokusanywa ya dhambi za watu wa ulimwengu ambazo zimerekodiwa katika mfumo wa kijenetiki wa binadamu na kusababisha kuzorota kwa jamii. Nitakusomea kauli zaidi. Ninaandika tu hapa kidogo ili ufikirie njia sahihi. Na alichukua udhaifu wa mwanadamu aliyeanguka. Mwili huu tulio nao wa dhambi ndio aliyouchukua, lakini akaishi katika mwili huu bila kutenda dhambi. Inayofuata iko ukurasa wa 656 aya ya 2. Muungano wa ajabu wa mwanadamu na Mungu. Huenda angesaidia asili yake ya ubinadamu kustahimili vichochoro vya maradhi kwa kumwaga kutoka kwenye asili yake ya kimungu nguvu na uwezo zisizooza kwa mwanadamu. Unapata picha? Alikuwa muungano wa Mungu na mwanadamu, muungano wa ajabu wa mwanadamu na Mungu. Huenda angesaidia asili yake ya kibinadamu kustahimili vichochoro vya maradhi na kuzorota. Na ni nini ulicho nacho? Kwa kumwaga kutoka katika asili yake ya kimungu nguvu na uwezo zisizooza kwa mwanadamu. Lakini alijinyenyekeza mwenyewe kwa asili ya mwanadamu. Mungu akawa mwanadamu. Pia ukurasa wa 656 aya pia anasema, lo, nilisoma kauli isiyo sahihi. Nilikusudia kusoma hii kwanza. Hiyo ni sawa, tutafikia hilo mara moja. Hata hivyo, ingekuwa aibu isiyo na kikomo kwa mwana wa Mungu kuchukua asili ya mwanadamu. Hata wakati Adamu aliposimama katika kutokuwa na hatia kwake Edeni. Hata kama angekuwa amechukua asili ya mwanadamu kama ilivyokuwa kamilifu ndani ya Adamu kabla ya kutenda dhambi, hiyo ingekuwa aibu kubwa kwa Kristo. Hata hivyo, sikiliza, lakini Yesu alikubali ubinadamu wakati jamii ilikuwa imedhoofika kwa miaka 4000 ya dhambi. Kama ilivyo kwa kila mtoto wa Adamu, alikubali matokeo ya utendaji wa sheria kuu ya urithi. Matokeo haya yalioneshwa katika historia ya mababu zake wa kidunia. Alikuja na urithi kama huo kushiriki huzuni na majaribu yetu. Sasa sikiliza, kwa nini alifanya hivi? Ili kutupatia kielelezo cha maisha yasiyo na dhambi. Sasa ninataka kukiri kwamba hakungekuwa na maana yoyote ya kutupa mfano wa maisha yasiyo na dhambi ikiwa haingewezekana kwa mtu mwingine yeyote kuyaishi. Angewezaje kuwa kielelezo? Kielelezo ni kile kinachofanya kile ambacho mtu mwingine anaweza kufuata na kufanya, sivyo? Sasa kama angekuwa amechukua ubinadamu bila kudhoofika kwake, bila dhambi yake, bila asili yake ya kuanguka na kuzorota, je, hicho kingekuwa kielelezo cha kuishi maisha yasiyo na dhambi ambayo yangeweza kuwa na maana yoyote kwetu? Matabaka mawili tofauti ya watu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba alikuwa tayari kuchukua ubinadamu katika umbo lake lililoharibika na kusimama katika uwanja ule ule ambao wewe na mimi tunapaswa kusimama juu yake, na kutuonesha kwamba inawezekana kuishi maisha yasiyo na dhambi. Ni jinsi gani tungeweza kunufaika na kielezo kama hicho? Lakini alifanya hivyo, na leo kuna watu wanaosema haiwezi kufanywa, na sababu wanasema haiwezi kufanywa ni kwa sababu wamefikia hitimisho kwamba Yesu alichukua ubinadamu na umbo lake lilidhoofika sawa, lakini alilitwaa kwa namna fulani ya tumbo. Siwezi kuelewa kabisa ni wapi Adamu aliishi kabla ya kuanguka. Nasikia jamani? Anasema kwamba ubinadamu na umbo lake lililodhoofika sawa, lakini alilitwaa kwa namna fulani kama ya fumbo au siri. Siwezi kuelewa kabisa ni wapi Adamu aliishi kabla ya kuanguka. Sasa inasema kama alichukua umbo ambalo Adamu aliishi kabla ya kuanguka, basi kutokana na dhambi kwa mfano wake hakuna maana kwangu, kwa sababu mimi siko katika umbo la kutokuwa na dhambi ambalo Adamu aliishi kabla ya kuanguka. Je, wewe? Hata wewe sivyo? Kwa hiyo ikiwa ndivyo ilivyo, basi lazima kuwe na siri nyingine ya mpango wa wokovu ambayo hatujaigundua. Angalia pia ukurasa wa 656 aya ya 6. Asema katika binadamu wetu Kristo alipaswa kukomboa kushindwa kwa Adamu. Katika ubinadamu wa nani? Wetu. Katika ubinadamu wetu ndio ilibidi ashinde na kukomboa jamii ya wanadamu. Lakini wakati Adamu alipokabiliwa na mjaribu, hakuna athari yoyote ya dhambi iliyokuwa juu yake. Je, ni kweli? Bado hajafanya dhambi. Aliumbwa safi, mtakatifu na mkamilifu. Alisimama katika nguvu ya ubinadamu mkamilifu, akiwa na nguvu kamili ya akili na mwili. Alizungukwa na utukufu wa Edeni na alikuwa katika ushirika wa kila siku wa viumbe vya mbinguni. Haikuwa hivyo kwa Yesu. Je, hilo linaweza kuwa wazi zaidi? Haya ni maneno ya nabii wa Mungu yasiyo na upendeleo kama yanavyoweza kuandikwa. Haikuwa hivyo kwa Yesu alipoingia jangwani kukabiliana na Shetani. Kwa miaka 4000 jamii ilikuwa ikipungua au ikizorota katika nguvu za kimwili, katika nguvu za kiakili na katika thamani ya maadili. Na Kristo alichukua udhaifu wa ubinadamu ulioharibika. Mmesikia jamani? Je, hilo lingekuwa wazi zaidi?
Kwa njia hiyo tu angeweza kumwokoa mwanadamu kutoka katika kina cha chini kabisa cha udhalilishaji wake. Hilo linaeleweka kwangu. Sijui kama linakuhusu, lakini hebu tuendelee. Tuna kauli nyingi hizi na sitaki kufanya uchelewe sana. Angalia pia ukurasa wa 656 aya ya 9. Akiwa amevaa mavazi ya ubinadamu, mwana wa Mungu alishuka hadi kiwango cha wale aliotaka kuwaokoa. Alishuka hadi kiwango gani? Kwa kiwango cha wale aliotaka kuwaokoa. Je, hawakuwa na dhambi? Hapana. Je, Kristo hakuwa na dhambi? Ndiyo, hakuwa na dhambi. Kwa hivyo hapa tuna kitendawili tena. Alishuka hadi kiwango cha wale aliotaka kuwaokoa, na walikuwa kundi la wenye dhambi, na bado hakuwa na dhambi. Sasa natumaini kwamba kabla hatujamaliza leo tutaelewa hili. Natumai tumemaliza. Nitafanya kila niwezalo kutoa kutoka kwenye kauli hizi kile ambacho Mungu ametupa, na tutaamini kwamba Roho wa Bwana atatusaidia kuelewa. Ilichukua muda mrefu kabla sijaona. Nilichanganyikiwa kabisa kwa muda mrefu na kisha nikafikiri nimeona, lakini bado nilikuwa nimechanganyikiwa kwa kiasi, na sitakuwa na ujasiri wa kusema huenda sijachanganyikiwa bado, lakini nitakupa kilicho bora zaidi nilicho nacho. Kisha unaweza kurudi baada ya kumaliza na kutupa kilicho bora zaidi ulicho nacho, ikiwa una chochote cha kuongeza. Maprofesa wangu walizoea kuniambia kwamba Pastor Tura, we have given you everything. You have exhausted everything. What do you want? Go develop and produce, and then tomorrow we are going to buy from you. Kwamba kama hayo mambo yote ambayo nimekuwa nakupa siku kwa siku, sasa kama umekaa chini, huenda Roho Mtakatifu ataingia kwako katika njia tofauti na nayoidhani, na mimi hizi product nitakuja kuzinunua upya kwako. Anasema akiwa amevaa mavazi ya kibinadamu, mwana wa Mungu alishuka hadi kiwango cha wale aliyotaka kuwaokoa. Ndani yake hapakuwa na hila au dhambi. Alikuwa msafi na asiye na hatia kila wakati. Aliongoza, lakini alichukua asili yetu ya dhambi. Naam, siwezi kuzijua kuonesha hapa ufungua jambo hili, na linaweza kuwa wazo zuri, kwa sababu wakati mwingine tunapaswa kuoneshwa zaidi ya mara moja kabla halijaingia kabisa. Ngoja nisome kwa makini. Ndani yake hapakuwa na hila wala dhambi. Katika nani? Ndani ya Kristo. Alitoka wapi? Mbinguni. Je, yeye ndiye Kristo yule yule alipokuja duniani kama alivyokuwa alipokuwa mbinguni? Alikuwa na namna tofauti. Nisikilize jamani, alikuwa na namna tofauti. Shikilia, inasema alijivika ubinadamu. Hiyo ni kwamba hakumharibu na kuwa mtu mwingine. Alikuwa yeye na alijivika ubinadamu katika umbo au namna ya mwili wa mwanadamu. Biblia inasema katika Waebrania, na ninakusudia kuisoma, kwamba mwili uliumbwa kwa ajili yake, uliandaliwa kwa ajili yake, uliundwa kwa ajili yake, kuishi ndani yake, kwa ajili yake. Kwa ajili ya nani? Kristo. Na yeye alikuwa Kristo wa aina gani? Kristo mtakatifu, Kristo asiye na dhambi, Kristo wa kimungu. Aliingia katika hekalu la mwanadamu. Je, yeye bado alikuwa Kristo yule yule? Alikuwa bado Kristo yule yule? Je, bado alikuwa mtakatifu? Alikuwa bado ni mtakatifu? Je, bado hakuwa na dhambi? Alikuwa bado hana dhambi? Je, alikuwa na dhambi yoyote ndani yake? Hapana. Lakini vipi kuhusu mwili huo aliyouvaa? Sikiliza, ngoja ni usome. Lakini alijivika mwili wetu mtakatifu kabisa? Hapana, mwili wenye dhambi. Ninausoma Uko hapa hapa. Alijitwalia mwili wa aina gani? Mwili wenye dhambi. Je, unajua mwili wenye dhambi ni nini? Mmoja kama mimi nilio nao kama huu ni wenye nini? Dhambi. Sasa kama asingejitwalia mwili wenye dhambi, je, angeweza kupata aina hiyo ya majaribu ya kufikia nafsi yake ya kimungu ambayo ingefikia nafsi yako ya kibinadamu? Sioni jinsi angeweza. Na bado kuna akili zenye akili nyingi sana katika ulimwengu huu zinazosema kwamba alifanya hivyo. Lakini nitaweka hitimisho langu juu ya mafundisho dhahiri ya roho ya unabii na neno la Mungu. Sasa baadhi yenu mnaweza kuhisi kwamba tunapaswa kuanza kwenye Biblia na kuifundisha kuanzia hapo. Nitawaambia kitu kuhusu Biblia hiyo. Hakuna mtu anaweza kuelewa Biblia hiyo bila Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye uzima wa neno. Roho wa kweli atuongoza katika kweli yote. Lakini kuna masharti. Ikiwa hatutatimiza masharti, Roho wa kweli hawezi kutuongoza katika kweli yote. Na kwa miaka mingi mingi kabisa, katika vizazi vingi, watu wamekuwa wakisoma kitabu hiki. Naona hii Biblia, wamekuwa wanasoma kitabu hiki na kusoma kitabu hiki na hawajapata baadhi ya ukweli uliopo hapa. Kwa nini isiwe hivyo? Lazima iwe kwamba hawakuwa wametimiza masharti. Kama kutimiza masharti, ahadi alizokuwa Mungu ameahidi haziwezi kutimia kwako. Mojawapo ya masharti ni kujifunza kwa bidii neno. Nimekusomea baadhi yake hapa, sivyo? Tafuta maandiko katika Roho wa Kristo ukiwa tayari kufundishwa kama mtoto mdogo. Baadhi yetu tunafuatilia hilo. Hatupendi kuelekezwa kama mtoto mdogo. Tunakuja huko tukiwa tumetoka nje. Sisi ni wanatheolojia, tunaelewa Biblia. Mtu anapotuletea wazo na ni tofauti kidogo na vile tulivyofikiria hapo awali, Bwana hajafunua hilo, hilo ni uzushi bora. Hilo ni uzushi bora, ukae mbali na hilo. Unaelewa? Yaani hapa napokuwa nafundisha Agano la Milele kwa mfano, nafsi tatu za uungu, watu wanasema kaa mbali na huyo mtu anafundisha uzushi. Hapana, lazima tufike hatua tulinganishe huku kidogo na huku kidogo. Sasa tazama, hatuwezi kuelewa Biblia hiyo isipokuwa tuje kwake tukiwa tayari kuelekezwa kama mtoto mdogo. Je, umemwona mtoto mdogo akija kuelekezwa? Wale ambao ni wazazi mmeiona, sivyo? Jitiishe kikamilifu kwa Mungu. Najiuliza, yuko wapi mwanaume au mwanamke ambaye amejisalimisha kikamilifu kwa Mungu? Kwa ukamilifu utii, yuko wapi mwanaume au mwanamke ambaye amekuwa mtiifu? Ndiyo, hadi kufikia hatua sasa unajua kile Mungu alichofanya, na ninadhani alifanya hivyo kwa sababu nzuri, si kwa sababu tu hatujatimiza masharti kikamilifu. Ninadhani alifanya hivyo kwa sababu nzuri. Aliweka unabii katika Agano la Kale nyuma, katika Yoeli sura ya 2, ambapo alisema angewamwagia watu wake mvua za vuli na mvua za masika, na akasema kitu kitatokea atakapofanya hivyo. Alisema nini kitatokea? Wana na binti zenu watatabiri. Hiyo ni kweli. Na wazee wenu wataota ndoto. Na hili litatokea wakati gani katika kipindi cha historia ya dunia hii? Hilo pia liko katika sura hiyo hiyo, kabla ya kuja kwa siku kuu na ya kuogofya ya Bwana. Na itakuwa siku ya aina gani? Siku mbaya, na watu wanatakiwa kufanya nini? Kulia na kufunga. Ni jaribio kubwa, lakini hatuwezi kuingia katika yote hayo. Hata hivyo, nilitaka tu kukukumbusha Mungu alisema kwamba angetuma manabii kabla ya kuja kwa siku kuu na ya kutisha ya Bwana. Hivyo ndivyo alivyosema. Kwa hiyo hapa ipo na ipo basi Alitoa asili yetu ya dhambi katika tabia yake mwenyewe. Tabia ya nani? Yake mwenyewe. Alitoka wapi? Mbinguni. Alikuwa na tabia ya aina gani? Asiye na dhambi. Katika tabia hiyo alidhihirisha kwa ulimwengu tabia ya Mungu. Je, hilo lina maana? Ndiyo. Sawa. Sasa hebu tuangalie ukurasa wa 657 aya ya 6 ambapo nasema, licha ya kwamba dhambi za ulimwengu wenye hatia ziliwekwa juu ya Kristo, licha ya aibu ya kutoa asili yetu iliyoanguka, siwezi kujizuia kuacha hapa kukudokeza kwamba ufunguo wa kuelewa maana ya kuchukua dhambi za ulimwengu wenye hatia umetolewa katika kauli hiyo. Kuna maana tofauti za wazo la kuchukua dhambi za ulimwengu. Lina maana ya kina zaidi, na kama nilivyokuonesha maneno ya nabii, mambo haya yote yanayohusiana na Kristo yana maana ya kina zaidi. Don't be a surface reader, usisome juu juu tu, zamisha nanga chini. Hatuwezi kusema baada ya kuchukua mtazamo fulani wa kitu kwamba hicho ndicho kilichopo na hakuna kingine zaidi, na hakuna kingine zaidi. Lazima tuwe waangalifu kuhusu hilo. Daima kuna maana ya kina zaidi inayohusika. Hicho unachodhani kwamba ni leo, kesho unaweza ukapata maarifa mapya. Lakini sikiliza hapa, ngoja niisome tena. Licha ya kwamba dhambi za ulimwengu wenye hatia ziliwekwa juu ya Kristo. Ziliwekwaje juu ya Kristo? Naam, bila shaka alikuwa na ufahamu kamili wa kila kitu kilichotokea katika ulimwengu wake, sivyo? Hapa kulikuwa na mzazi mzuri ambaye alikuwa na watoto wengi, na watoto hawakuwa watiifu na waliharibu kazi zake zilizoumbwa. Wakati alipoweka dirisha kwenye orofa ya chini na kuambia wasirushe mawe ili wasijavunje, walirusha mawe na kuvunja dirisha. Waliharibu uumbaji wake na ilibidi aende kuweka dirisha jipya. Hiki ni kielelezo. Naam, kwa maana hiyo hiyo, bila shaka anachukua dhambi za ulimwengu, anakubali jukumu lao na lazima alirekebishe. Atakuwa na uhusiano gani na ulimwengu huu baada ya sisi kumaliza kuharibu? Aumbe tena. Kazi yake inapoharibika anaumba upya. Na usifikiri kwamba hilo halihusishi kazi kidogo. Tuna wazo hili kwamba yote Mungu anayopaswa kufanya ni kufikiria na kila kitu hutokea. Msijidanganye wenyewe. Kwa nini mnadhani alituumba jinsi tulivyo? Biblia yangu inasema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wakati vitu tunavyoumba na kutengeneza vinapoharibiwa na watoto wetu, je, inatusumbua hata kidogo? Je, tunapaswa kujitahidi kuviumba upya? Kweli katika kitabu changu hiyo ni ina maana kwamba Mungu pia anapaswa kuviumba upya, na kama huamini angalia msalaba. Yaani eti kuumba upya unadhani kitu rahisi? Angalia ile process ya kukaa msalabani na hatimaye kufa. Kwa hiyo unaweza ukaviharibu, sawa, Mungu ataviumba vipya, lakini itamchukua muda. Asema, je, inamgharimu Mungu kiasi gani kurejesha ufalme wake wa asili? Kila kitu. Naam, natumaini kitaingia ndani. Sasa inasema hapa kwamba alichukua dhambi za ulimwengu wenye hatia. Tazama alipokuja katika mwili wa dhambi wa mwanadamu akiwa na tabia yake safi na wasifu na roho yake, asili yake ya utakatifu. Unafikiri hilo lilimfanyia nini? Alikataa dhidi yake na alikuwa makini sana. Nina kauli kuhusu hilo. Umakini ilimhuzunisha zaidi kuliko vile ingeweza kutuumiza sisi. Alikuwa na dhambi za ulimwengu mzima, makosa yote ambayo yamekuwa yakitokea yanayoathiri ufalme wake, ambayo lazima yahusishwe kwa juhudi ya ajabu sana. Na mimi na wewe Tutahusika katika juhudi hiyo katika kuirejesha. Atatuingiza katika kazi ya urejesho, sivyo? Ningeweza kuthibitisha, lakini tayari nimeshughulikia katika somo jingine. Hebu niambie, kuwahubiri watu mpaka waje waongoke, waache matabia mabaya. Unadhani kazi ya siku moja? Ni kazi ya muda mrefu. Sawa. Licha ya kwamba dhambi za ulimwengu wenye hatia ziliwekwa juu ya Kristo, licha ya aibu ya kutwaa juu yake asili yetu ya kuanguka, unaona jinsi anavyohusiana moja kwa moja katika kauli hizo mbili. Sauti kutoka mbinguni ilimtangaza kuwa mwana wa milele. Lazima ilikuwa vigumu kidogo kwa baadhi ya Wayahudi hao waliokuwa wakimtazamia jamaa huyu kufikiria mwana wa Mungu. Kwa nini tulikuwa tukitarajia kitu chenye kung'aa kidogo kuliko hiki kitokee? Yaani watamani kwamba Yesu atakapokuja atakuwa ni pande mrefu na sura ya kuvutia, lakini maandiko yanasema kwamba hata tunapomtazama wala hatumtamani. Ndio maana hata walipomwangalia huyu ndio Masihi, hamna kitu. Baada ya maajabu yake katika hali ya kutatanisha, alirudi katika hali gani ya kimwili? Amedhoofika, amedhoofika sana na akaanza huduma yake. Lazima ilikuwa picha ya kusikitisha kwa baadhi ya Wayahudi hawa wenye chuki kumtazama mtu huyu na kujaribu kumfikiria kama mwana wa Mungu, na bila shaka hawakuamini. Ni watu wa aina gani waliochukua hili? Watu wa kawaida. Hiyo ni kweli. Biblia haisemi amewapa watoto neno lake, ukweli wake, na kuwaficha wenye hekima. Si wengi wenye hekima. Unaelewa? Siwezi kufikiria maandishi sahihi kwa sasa. Je, unaweza kuyafikiria? Aliwaficha wenye hekima na akili na kuwafunulia watoto wachanga. Au njoni kwangu enyi kundi dogo, njia ni nyembamba nayo imesonga, nao ni wachache wanaoiona. Kwa hiyo haya mambo hasa ya kafara ya Kristo, agano la milele, sio wote watakaoyaona. Kwa wale watakaoyaona, naomba hebu tuendelee kufuatilia. Tutaendelea na sehemu ya pili kesho, tuangalie hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu.
Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu, Ecclesiology, kanisa ni nini? Kurasa shilingi 6,000. Shirika la kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Nini maana ya utumishi? Utumishi ni kusujudiwa au ni kutumika? Badiliko la kupokea utatu kwa Adventista shilingi 5,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista wa Sabato shilingi 16,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya shilingi 12,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Vilevile kuna vitabu pacha ambavyo vinatoka kwa pamoja. Cha kwanza ni Incarnation, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, mbingu zilishuka chini, sehemu ya kwanza kurasa takriban 700, shilingi 21,000. Cha pili kinahusiana na uungu, nacho ni takriban kurasa 700, shilingi 21,000 na chenyewe. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka sasa hivi shilingi 20,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, nuru na giza haviwezi kwenda pamoja, shilingi 6,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ya shilingi na ya dola ndizo hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena, nadhani kesho kutwa, kesho haitawezekana, kunako majaliwa tuendelee na sehemu ya pili. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu tulipoanza somo mpaka hapa tulipofikia. Tunaomba utakaso wa Roho wako Mtakatifu. Takasa nafsi zetu, mawazo yetu machafu na akili zetu, uweze kuvisafisha vyote vikakutumikia wewe tu. Bwana uwe pamoja nasi, hasa kipindi hiki cha kufungwa kwa historia ya ulimwengu ambapo uovu unazidi kuongezeka. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.